Where should you put your money? People ask me all the time. They say, "Yo, I got $10,000, I got $20,000, $5,000, $150,000, whatever the number is." People want to know, where should I invest my money where it makes me even more money? You want your money to work for you, right? You should put it.
There's something on my mind, on my mind. I just can't get it right, can't get it right. It doesn't go away, doesn't go away. Even though I try to ignore, I just want peace of mind, I want peace of mind. I feel like breaking down time after time. And it keeps coming back, always coming back. Hey, all my life, down it was a part of me. Day and night, fight my insecurities, asking why, why am I, who am I? I just want some peace of mind. And with the salam, منك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. Oh God, I need your peace, I need your peace. I still believe hardship comes easy. Make the stress go away, go away. All my life, I know you've been guiding me. You're the one, the one who knows my destiny. I'll be alright, sure that you look after me. You know what's inside of me. أنت السلام، منك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. All my life, I know you've been guiding me. You're the one, the one who knows my destiny. I'll be alright. Sure that you look out for me. You know what's inside of me. All my life, I know you've been blessing me. You're the only one, the one who knows my destiny. I'll be alright. Sure that you look after me. You know what's inside of me. أنت السلام، منك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. أنت السلام، ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
This was me right after I started my business. You see, starting my business.
I was so far from you, yet to me you were always so close. I wandered lost in thought. Close my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. Ooh, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me.
Ile pale. Fresh, mambo. Naona unajaribu kuingia hapo, umeweza kuingia?
Never thanked you once.
Unajaribu kuingia online, si ndio?
I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step.
Au sio? Ah, sawa.
And that's when you opened the doors for me. Now I realize what I was missing by being far from you. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Madam, hapo vipi?
All praises to Allah, all praises to Allah.
Safi. Hebu jaribu kuingia mwanangu nione kama unaweza, maana hisi kama naona stress. Kuna kitu nime katika setting nadhani. Okay, ngoja mimi nakuona hapa, nadhani mpaka nikuruhusu. Ya, ngoja nikuruhusu kwa sababu meeting hii ilikuwa na ID nadhani, ilikuwa na password sijui. Ngoja nikuruhusu.
Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for The things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Indeed, you get me home. I wanna thank you. I wanna thank you for all the things that you've done. You've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. I wanna thank you for bringing me home. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises.
Okay leaders, na nadhani hapo tunasikiana tu vizuri. Ngoja ni naomba mtype hapo kama tunasikiana ili tuweze kuendelea. Naomba tu type hapo kwamba tunasikia ili tuweze kuendelea. Okay, nimeona okay. Hafsa yes, tunakusikia. Thank you so much. Thank you so much. Hongereni kwanza nyote ambao mmeattend hapa training. Mimi naamini siku zote kwenye Forever tunakuwa tunajifunza vitu vipya na always vinatusaidia kwenye kukuza biashara yetu. Kwa hiyo hongereni sana. Namuona Mr. Jaku, naona Oscar Mwenda all the way from Mbeya, Iron Lady mwenyewe wa Zanzibar Hafsa, pamoja na Fahad Buda. Hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Na ningependa kuanza hii meeting yetu moja kwa moja kwenye hususan zaidi nilitaka niwasaidie labda watu wapya, wengi wapya ambao wameanza hii biashara, yani niliwalenga wao, lakini you never know, maybe wako na vitu vingine sasa hivi ambavyo itakuwa ni vigumu kwao na hatuwezi tukawasubiria, kwa sababu kumbuka hizi ID zetu ambazo tunazotumia zinatupa just lisali moja tu, only 60 minutes ndo zinakuwa basi zimeisha. Na ukiangalia hapa tayari tumeshatumia dakika 11. So ni bora tu tukaweza kuendelea ili tukaweza kumaliza on time au tukaweza kumaliza on time hiyo meeting yetu ambayo tuko nayo. Moja kwa moja kwa kuanza na meeting yetu, mimi ningependa kuanza mwanzo kabisa wakati mtu labda anataka kuanza hii biashara. Mwanzo kabisa, let's say unataka kuanza hii biashara, kuna vitu lazima uvijue, kuna vitu lazima uvifanyie kazi. Na kama wewe either ni mpya ama bado upo kwenye hii biashara, bado una chance zote za kuweza kufanya vizuri ama kufika mbali kwenye hii biashara. Na hapa ndo tutakachokifanya leo ni kuonyeshana tu jinsi gani au mpango kazi vile ambavyo utaweza kufanya biashara yako. Na kama tunavyojua, mtu yote ambaye anaanza hii biashara ni muhimu sana, kitu cha mwanzo kabisa ambacho watu wengi sana tuna underestimate, watu wengi sana tunakichukulia ni cha kawaida sana. Wakati tukianza biashara hiki kitu tunaona kama sio cha muhimu, tunaona labda hiki kitu labda ni kwa watu fulani. Wengi tuna underestimate, wengi tunakiona kwamba labda ni cha kawaida, na huwa hata hatukipi uzito fulani au hatukipi ile nguvu ya kusema ngoja sasa nichukue effort yangu kuweza kufanya hivi vitu. Kwa hiyo mara nyingi tuna ignore na mwisho wa siku kiukweli vinatukosti. Sasa moja kwa moja hapa ningeanza na kama umeanza hii biashara, either wewe ni mtu mpya ama upo katika muda kwenye biashara, inabidi turudi kwenye basics ambazo tulizizoea, kwenye basics ambazo ndo zinatufanya siku zote tufanye vizuri kwenye biashara. Na watu wengi sana hizi basics tunakuwa tunazichukulia kwamba ni kawaida na hatuzifanyii kazi. Nitaanza na basic ya kwanza kabisa, mtu ambacho anatakiwa kufanya, na wengi tunakiunderestimate, wengi wetu tunakiunderestimate, na ukiangalia ni kitu muhimu sana kwenye biashara. Nimeona watu wameingia na wengine ni wapya, kwa hiyo itawasaidia sana kwenye kukuza hii biashara. Sasa kama wewe ni mpya, hii inakuhusu zaidi, lakini hata wale wa zamani wengi tunakuwa tumejiachia. Kitu cha kwanza, ukianza hii biashara unatakiwa uwe na contact list. Contact list. Kaa chini, tafakari wewe kama wewe, mwenyewe kama mwenyewe. Je, uko na contact list? Jiulize mwenyewe tu, kwa sababu mimi naelewa kwenye hii biashara, wakati tunaanza, hata mimi wakati naanza hii biashara nilikuwa na contact list kubwa sana. Yaani kwa siku ilikuwa nina uwezo wa kufanya 1 to 1 5 kwa siku, kwa sababu nilikuwa napigia watu simu watu 15, kwa sababu nilikuwa na contact list kubwa. Lakini within a time tunaidharau hii kitu, au niseme labda lugha nzuri ambayo naweza nikatumia, tunaizoea, tunaiona ni ya kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku hatutumii, tunakuwa hatuna contact list. Jiulize, je, una contact list? Watu wengi sana wakianza hii biashara wanakuwa hawana contact list. Na contact list ni ile jinsi ya kuweza kupata namba za simu. Let's say umeanza biashara, au hata kama upo kwenye biashara hii kitu hajawahi kufanya, ni simple. Chukua simu yako, andika majina ya watu wote ambao wapo kwenye simu yako. Anzia na hapo, hiyo ndo contact list. Majina ya watu wote ambao wapo kwenye simu yako. Tusidharau hii, watu wengi sana wanadharau, na hasa mtu mpya anakuwa haoni umuhimu wa kuandaa contact list, kwa sababu anaona kwa nini niandae contact list wakati majina ninayo kwenye simu? Majina yapo kwenye simu haya, kwa nini sasa niandae contact list? Watu wengi wana nani hapo, yani wanakwama hapo. Sasa mimi nikwambie tu contact list ni muhimu sana, either uwe mpya au ama upo kwenye biashara, make sure unaandaa contact list, kitu cha mwanzo kabisa. Ni kama vile wanasema, kama vile umeandika majina kwenye namba yako ya simu yote, alafu kaa fikiria kwamba mimi tokea nizaliwe katika maisha yangu nilipopitia kusoma na mihangaiko yangu yote ya siku zote, watu wangapi ambao wanakutana nao kila siku? Kila siku watu wangapi ambao wanakutana nao? Sasa hawa watu ambao wanakutana nao ndo ambao unatakiwa uchukue contact zao na mwisho wa siku uwe nao kwenye hiyo list ya majina yako. Sasa inawezekana ukaona ni ngumu, lakini nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, leo hii ukaambiwa andaa contact list, na kila mtu utakayeandaa contact list na kulipa 10,000. Mfano ukaambiwa hivyo kwamba kila jina ambalo utaliandika itakulipa 10,000. Hem, jiulize swali, utaandaa majina ya watu wangapi wewe kama wewe? Obvious utaandaa majina ya watu wengi mno, kwa sababu umeambiwa kwa kila mtu mmoja utalipwa 10,000. Kwa hiyo contact list ni muhimu sana kuweza kuiandaa. Hebu ichukulie kwenye uzito huo kwamba kila jina moja mimi nitalipwa kiasi fulani. Kwa hiyo tusidharau kuandaa contact list wale ambao wanaanza biashara, lakini pale wao wapo ambao wapo kwenye biashara. Na katika daftari lako pia angalia kwenye Facebook, kwenye Insta, kwenye Facebook, kwenye Insta na kila kwenye social media ambayo unaijua wewe, hebu andaa hiyo list yako. Ukija ukiangalia hutopungua watu walau 300. Yaani hautopungua watu walau 300 ambao utakuwa umeandika kwenye list yako, au tunaita contact list. Na isitoshe hiyo list, make sure kwamba kila siku unaongeza watu wapya. Kila siku kwenye list yako hakikisha unaongeza watu wapya. Kuna njia nyingi sana za kuongeza watu wapya. Nitakupa njia chache. Njia ya kwanza ni watu labda unaokutana nao kila siku. Labda siku hizi sawa hatutoki sana, lakini bado kwenye Facebook, kwenye Insta tukiingia huko tunakutana na watu wengi mno. Kwa hiyo ni njia moja ambayo unaweza ukaongea naye mtu, na mtu unajua ukichati naye kuna maisha pia mengine nje ya Forever, lakini mtu ukiwa unachati naye make sure unaongea naye masuala ya kawaida, una connect naye, ili mwisho wa siku uweze kupata contact list. Lengo ni kupata contact list na kuhakikisha kila siku contact list yako inaendelea. Kwa hiyo njia nyingine, kwa mfano kama hii sasa hivi tunatumia hii njia ya kutuma message 40 au 50, inategemea na uwezo wako wa kutuma kila siku constantly. Mimi mwenyewe natuma hivi na ndani ya hizi siku chache tumepata majina zaidi ya 300 na bado kuna follow up zaidi ya watu 50 so far. Umeona? Kwa hiyo kila siku ukiamua kutuma majina 40 au 50, kuna majina, kuna list ambayo utakuwa unaipata ambao wako interested na biashara. Kwa hiyo wale unawatumia message watakaojibu ndio unaongeza kwenye contact list yako. Sawa. Na tukienda mbele kabisa, na hii picha ni mfano wa contact list yangu ambayo niko nayo sasa hivi. Hivi tunavyoongea, hawa ni watu wapya ambao niko nao. Umeona hapa nimewaandika wote na inafikia 580. So mimi sasa hivi nina list ya watu 580 na namshua hawa nikiongea nao, kuna ambao wataupenda na kuna ambao hawatopenda. Na wengi wao nimewapata Insta. Ukiangalia hapa nimeandika majina kwamba wengi wanatoka Insta. Kwa hiyo hii contact list kila siku hakikisha kwamba una expand kidogo kidogo, au unaamua kuiendeleza kila siku inakuwa kubwa. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza jamani, contact list ni muhimu mno mno mno. Kitu cha pili, jiwekee idadi ya kuwasiliana nao kwa siku. Watu wengi sana hatuweki idadi ya watu wangapi unataka uwasiliane nao kwa siku, na mwisho wa siku unajikuta labda leo umeongea na watano, kesho umeongea na watatu, kesho kutwa hujaongea na mtu yoyote. Kwa hiyo make sure kwamba at least unaongea na watu kila siku ili uweze kuwa consistent. Ukijiwekea namba, kwa mfano, labda mimi kila siku nitaongea na watu wawili kuhusiana na biashara. Sasa kama kila siku unaongea na watu wawili kuhusiana na biashara, ina maana mwezi kwa mwezi siku 30 unaongea na watu wangapi? Watu 60. Watu 60, there's no way ukose mtu wa kumsponsor au watu wawili mpaka watatu wa kuweza kuwa sponsor. Kwa hiyo kitu cha muhimu hapo ni kujiwekea idadi ya watu ambao unataka uongee nao kila siku kwa ajili ya kuwaonyesha biashara, either kuwatumia video ama kwa sasa hivi unaweza ukawapigia WhatsApp video call, baada ya kuwatumia video ukawaelewesha zaidi. Kumbuka hawa ni wale ambao utawasiliana nao kwa ajili ya kuomba appointment. Kama ni siku za kawaida, ina maana unaomba appointment ama unawaalika kwenye BOM, lakini kwa siku hizi ambazo ni siku ambazo hatuna BOM, unaweza ukawatumia video. Yaani unawasiliana nao kwa ajili ya kuwatumia video. Mimi ninachokifanya nakuwa nawaambia okay, kuna biashara ambayo nimeanza na ningependa labda kukutumia video. Kwa hiyo akisema sawa, naomba namba yako ya WhatsApp and then namtumia hiyo video. Kwa hiyo make sure JK namba ya watu ambao wanataka kuongea nao. Kitu cha tatu ambacho ningependa kushare, hakikisha unawapa elimu. Unajua tunaposema kuongea na watu, tunachokifanya ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kutaka wao kuwa sponsor. Kwa hiyo tunawatumia video ambazo ni za one to one. Mimi mtu mpaka akubali kwamba bwana uko na muda nikutumie video ya dakika 30 and then ukiitumia ukishaitumia tutaongea, lakini kwanza mpaka akubali kwamba ataitumia ndo baadaye namtumia hiyo video. Kwa hiyo make sure unawatumia video. Kwa hiyo kama ni mtu mpya, basi let's say umeanza biashara na ni mtu mpya, tunaelewa kwamba utakuwa hauwezi kuongea nao kwa muda huo, kwa sababu bado kuna vitu vingi labda inawezekana hauvielewi au hauvijui. Wala usijali, mtafute kiongozi wako, mwambie kiongozi, kuna mtu nimemtumia video ameipenda na anataka maelezo zaidi, lakini kama unavyojua mimi bado ni mpya au ni mgeni, naendelea kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana naye. Basi kiongozi wako hatokataa hata siku moja, hatokataa hata siku moja eti ngoja niongee na mtu wako hivyo tena kwenye simu nimfahamishe labda zaidi ameshaiongea video. Cha muhimu tu wakati una mconnect na kiongozi wako, make sure una kiongozi wako unamedify. Kumedify ni ile kumjenga vizuri huyo mtu ambaye unamwalika kwa kiongozi wako, ili akipigiwa simu na kiongozi ajue anapigiwa simu na mtu ambaye amsikilize kwa makini. Watu wengi sana watasikia wanasema tu okay, basi nitampa simu kiongozi wangu akupigie. And then yule jamaa akipigiwa simu utasikia hey, sema.
Mtu anaitikia simu, unasikia sema, unajua kabisa huyu yule downliner hakuniedify kwa huyu mtu au hakuweza kumpa mtu. Hata kama ni upliner unataka kushare testimony ya mtu fulani. Let's say labda mimi na downliner wangu nataka share testimony. Kitu cha kwanza nitakachokifanya nitamuongelea kwamba huyu ni mtu ambaye yuko competent, anajituma sana, anaipenda sana biashara, ana malengo. Yaani ni mtu ambaye ameona vitu vingi, anafanya biashara tofauti. Umeona yule mtu ambaye anataka kumsikiliza huyu downliner atapay attention. Hebu nimsikilize huyu vitu gani ambavyo ameweza, vitu gani ambavyo anavifanya au vitu gani ambavyo anataka kuvifanya zaidi. Yuko tayari kumsikiliza. Kwa hiyo na wewe kama kiongozi wako hakumuedify, inakuwa ni ngumu huyo mtu kuweza kumsikiliza. Kwa hiyo kama ni mpya wala usiwe na wasiwasi. Jitahidi sana kuconnect na viongozi wako na mwisho wa siku uweze kufanya naye. Baada ya hapo, kama ni siku za kawaida zile, tunajua wote kwamba tunamwalika mtu kwenye presentation, lakini kwa sasa hivi hatuna BOM, kwa hiyo hatuwezi kumwalika mtu kwenye presentation. Cha muhimu ni kujifunza. Yaani huu muda ni kuchukua muda kujifunza unawezaje kufanya hivi vitu ili baadaye ukitoka hapa mambo yakiwa kawaida unakuwaga mzuri zaidi kuliko miezi yote. Kwa hiyo kama ni siku za kawaida, na maana ukishamaliza zile hatua za kumwalika, kama umemtumia video, ikiwezekana tunamuita hapa, tunamuita kwenye presentation ama BOM, lakini sasa hivi hatuna hizo BOM. Kwa hiyo tunaweza tu tukawapigia simu tukawafafanulia zaidi. Kama mimi hapa nikishamtumia mtu video akishaisikiliza, mara nyingi wananiambiaga nimesikiliza video mpaka mwisho lakini sijaielewa. Unajua BOM ni tofauti watu kidogo wanavyoichukulia tofauti na nini. Kwa hiyo tunakuwa ni vizuri mtu baadaye anahitaji ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo ni kumpigia, kama hauna experience hiyo unaweza ukatumia viongozi wakaweza kumsaidia zaidi. Na kitu kingine ambacho ningependa kushare ni follow up. Jamani, tukishamtumia mtu video ama kama siku za kawaida tumeshamaliza kwenye BOM, inabidi tujitahidi kufanya follow up. Na kwenye kufanya follow up watu wengi tunakosea, tunapoteza sana relationship zetu, tunaharibiana uhusiano na watu. Umeona, kwa sababu tunawaforce. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakosea kwenye hapa follow up, na mwisho wa siku yule mtu tunapoteza mawasiliano naye. Baada ya miaka kadhaa tunakuja kukuta huyo mtu ameshajoinishwa na mtu mwingine kwa sababu tu hatukuwa na follow up nzuri au hatukuwa na relationship nzuri. Muhimu sana kufanya follow up ili uwe na watu wa kuwafuatilia kila wakati. Lazima uwe na follow up list, na isitoshe inabidi ukiwa unafanya follow up, mimi nashauri sana watu waweze kutumia tools. Tools ambazo tuko nazo, kuna activity tracker, kuna diary. Nitashare hapo jinsi gani ambazo zinatumika, lakini ni vizuri sana ukaweza kutumia hizi tools. Mfano wa activity tracker ni hii hapa. Mfano hii hapa activity tracker ni hii hapa. Hii ni activity tracker ambayo mtu anaweza akaitumia. Let's say nitatoa vivid mfano. Kwa mfano, umeenda kwenye message mtu labda kwenye Insta umemtumia kwamba mimi ni fulani nafanya kazi na kampuni fulani, lakini labda tuna na chance ya kushare na watu information ambayo naweza nikafanya nao kazi, au tunatafuta watu ambao wanafanya kazi. Mtu akwambia okay, sawa, nitumie video. Ukamtumia video kwenye WhatsApp akaisikiliza, lakini baadaye akakwambia mimi siko tayari kufanya biashara sasa hivi, niachie labda wiki mbili au mwezi mmoja nitafute nini? Nitafute mtaji. Unakuja kwenye activity tracker yako, unamwandika jina lake, una identify kama huyo mtu ni cold au warm. Cold maana yake ni wale watu ambao unajuana nao tu, hukucheza nao wala hamkuwa na uhusiano nao zamani, ndo cold. Kama ni warm, unaandika warm. Warm ni wale watu ambao unajuana nao, ulicheza nao, na kwa hiyo ni rahisi sana kuweza connect nao. Kwa hiyo unaandika hapa. Hii itakukumbusha wewe kwamba huyu mtu nikimfanyia follow up, nijue namfanyia follow up vipi, kwa sababu huyu mtu ni warm ama ni cold. Unajua warm ni mtu ambaye mnajuana tokea zamani. Cold ni watu ambao mmejuana tu, kwa hiyo lazima inachukua muda ili kutengeneza ile relationship. Unaandika namba yake ya simu, tarehe ngapi ulimfanyia either one to one au BOM ama video, unaandika hapa kwenye column hii hapa kama tunaona. Alafu column inayofuatia ya sita unaandika tarehe ya siku ambayo labda kama kutakuwa na BOM, na huku mwisho unaandika maelezo yake kidogo kwamba huyu mtu labda nilijua naye kwenye Insta lakini akapenda kitu fulani, au nilijua naye kwenye Insta lakini akataka kujua zaidi. Unaandika huku note ili siku ukija ukiamua kufanya follow up at least uwe na kumbukumbu kwamba huyu mtu alikuwa ni yeye. Kwa hiyo Hizi activity tracker unaweza ukawa nazo nyingi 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 mno, and then ukiweza unaweza ukaziweka mwezi hapo ukawa unazitumia kila mwezi. Kwa hiyo huo ni mfano tu wa activity tracker ambao mimi huwa nautumia. Lakini kitu cha mwisho kabisa, and then nitaruhusu watu tu share maswali kabla ya muda haujaenda. Nitaruhusu tuweze kushare maswali watu. Naona bado tumetumia muda vizuri. Tumetumia nusu saa. Kwa hiyo kitu kingine cha mwisho ni plan, do, review. Watu wengi sana, wengi wengi mno hawaplani mwezi wao. Trust me, hawaplani mwezi wao. Na ninapozungumzia plani, naomba ifahamike kwamba kuna watu wana plani, watu wapya kwenye biashara. Let's say au non manager, mtu ambaye hajafika manager. Kuna watu kwenye business, hii ni kutokana na experience ambayo niko nayo. Wana plani and then wanakaa nayo plani yao. Yaani ile ni kama wanasema kumfukuza mwizi kimya kimya. Wako na plani lakini plani yao hakuna hata upline mmoja anaijua. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafanya ile planning wenyewe wao. Guys, lengo la kuwa na upline manager, lengo la kuwa na upline manager ni kwamba yeye unachokipitia alishakipitia. Yaani wewe unachokipitia huko chini hakuna hata kimoja ambacho yeye hajakipitia kabla ya kwenda manager. Kwa hiyo ili uende manager unahitaji experience yake. Unahitaji ashare vitu na wewe ili uweze kufika pale. Kwa hiyo kama una plan, yeye atakwambia hii plan inabidi tuiende nayo hivi hivi hivi. Inabidi tu track hivi hivi hivi. Sasa kuna watu wanafanya planning lakini wanakuwa nayo plan wenye wao, hata viongozi wao wanakuwa hawajui. That's not a plan, that's just a wish. Then ukisha plan unakuja kitu cha kufanya, do. Inabidi ufanye activity sasa. Kwa sababu watu wengi sana wana plan and then hawafanyi activities. Watu wengi wana plan lakini mwisho wa siku hawafikii yale malengo ambayo mtu amejiwekea. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hakuna kitu kinachotokea kiukweli. Kwa hiyo let's plan, lakini let's do, tufanye activity na mwisho wa siku tu review. Na kwenye ku review hakikisha kila siku unaigusa biashara yako, na kabla ya kulala, nimeona Mwenda hapo kwenye group la Mbeya amefanya kitu kizuri sana. Anapostigi kwamba kabla ya kulala hebu hakikisha kwamba una review umefanya vitu gani leo. Na hicho ni kitu kizuri sana. Ukiwa na review kila siku ama kila wiki itakusaidia wewe kufika lengo lako. Kwa mfano, let's say uliplani wiki hii ufanye CC 5, mfano uliplani wiki hii nifanye CC 5. Alafu wiki imeisha umefanya CC 2 ama hujafanya kabisa. Kwa sababu umereview unajua okay, inabidi ni double effort wiki inayofuata. Bila kureview huwezi kuwa na hiyo resolution wala huwezi ukajua hivyo kwamba ufanye nini. Kwa hiyo review, jiulize haya maswali. Ukiwa una review hivyo, ukiwa una plani unafanya alafu una review kila siku, kila wiki, hakikisha kila mwezi utakuwa unafanya vizuri kwenye biashara yako. Hata kama hujafikia lile lengo, basi at least utakuwa una resolution nzuri kila siku. Na maswali ya kujiuliza muhimu ni haya mawili. Mfano, watu wangapi ambao umewasiliana nao? Jiulize hilo swali. Watu wangapi ambao umeonyesha video au umewafanyia one to one? Watu wangapi ambao umeonyesha biashara? Hayo ni maswali ambayo ukiweza kujiuliza itakusaidia sana kuweza kufanya biashara yako vizuri. Ni maswali ambayo yanasaidia sana kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nimebakia dakika 10 tu hapa, nimeona alert imeniletea kwamba inabidi nitumie dakika 10 zilizobakia niweze kumaliza huu mkutano. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuishia hapa kwa sababu hii ndio vitu ambavyo nilivyotaka nishare na nyinyi. Na kwa kumalizia hapa nitaonyesha mpango kazi wangu jinsi ninavyofanya, alafu nitatoa hizo dakika 5 kwa sababu nina dakika 10 zilizobakia. Nitatoa dakika 5 kwa ajili ya kufanya maswali. Mimi binafsi huu hapa ndo mpango kazi wangu wa kila siku. Kama uko hapa utanufaika sana kwenye hii session. Hii hapa unayoiona hii ni diary yangu. Hiyo ambayo unaiona hapo ni diary yangu. Na hiyo diary mimi nimeigawa. Nimeigawa sehemu 7 kama ukiangalia vizuri. Na hizo ndo ambazo zinanisaidia mimi niweze kufika mbali kwenye biashara. Nitaonyesha mfano hapa. Hii column ya kwanza hii hapa upande wa kushoto huku nimeandika customers. Kwa hiyo mwenyewe nimejiwekea walau wateja 10 niwapigie simu kuwasalimia, lakini you never know. Sijajua kama inaonekana vizuri. Mnaweza ukatype hapo kama mnaiona hiyo format ya diary ambayo nimeiweka hapo. Maana najua resolution sio nzuri, lakini hebu naomba type kitu hapo kama unaona. Naomba type kama tunaona ama hatuoni. Kuna chat mbili. Asha Jape tunaona. Hafsa anasema tunaona lakini kwa mbali inaonekana japo wanavyoongea hata kama huoni tunaandika. Okay, asante sana, asante sana guys. Acha tuendelee, tuna dakika 8 zilizobakia. Japokuwa Aisha anasema haionyeshi vizuri, lakini hamna shida, unaweza ukaandika hichi ambacho nacho nani. Resolution sio nzuri kwa sababu ni picha tu ya kawaida, lakini wewe jua mimi diary yangu naigawa sehemu saba. Sehemu saba. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaigawa sehemu saba. Sehemu ya kwanza upande wa kushoto huku nimeandika customers. Kwa hiyo nahakikisha kwamba napiga simu 10 kwa ajili ya customer wangu, hata kama siwaombi order, japo kuwasalimia, lakini nataka ni keep in touch na customers wangu. Ama kama kuna kitu cha muhimu, labda birthday, najua nampigia simu kumwish birthday. Au kama nimeona labda kwa mfano kama zile siku za mpira, mimi kuna wateja wangu fulani najua hawa ni washabiki wa mpira fulani. Kwa hiyo kama kuna team inacheza nawaambia kabisa, jamani leo tutatoka. Jamani leo hivi, just ile ku keep in touch nao. Kwa hiyo upande wa kushoto kitu cha kwanza nawapigia customer wangu. Upande wa kulia sehemu ya pili nimeandika prospect ama calls. Na hapo kwenye prospect ama calls ndio ninachokifanya sasa ni kuhakikisha napiga simu, na ukiona hapo pia nimeweka simu 10. Umeona? Okay, asante. Hafsa anasema nimeview, nimeona vizuri. Ya, unaweza uka screenshot and then ukaona, uka zoom ukaona vizuri, haina shida. Kwa upande wa pili kuna prospect ama calls. Pia nako najiwekea nipige simu 10. Sasa hizi simu napiga either kwa mfano labda ni wale watu ambao walinijibu kwenye Insta baada ya kuwatumia message kule siku ya nyuma, labda nimeona Mwenda anafanyaga usiku and then asubuhi kuna watu ambao wamejibu. Kwa hiyo wale unaweza ukachukua namba zao ukawapigia simu. Kuna wale ambao watakwambia okay, tutumie video. Kwa hiyo unawatumia video. Ndio maana ukiona hapo kuna 1 2 3 4, kuna watu wanne ambao nimewatumia video kwenye hiyo list ya watu ambao nimepiga simu. Kwa hiyo na wewe una uwezo wa kupiga simu zako 10 and then ukawatumia video wale ambao wewe unataka watumie video. Alafu sehemu ya tatu kwa chini yake hapo nimeandika team. Hii hapa anachagua watu watano kwenye team kwa ajili ya kuwapigia simu. Hawa watu watano nawapigia simu, mimi nawapigia kwa ajili, siwapigii kuwasalimia, hawa ni team kumbuka. Na kama kweli hawa watu wamepanga, umepanga nao au wamepanga wameshare plan na wewe, na maana ni rahisi kuweza kumwambia oh, plan yako inaendaje, tufanyeje, yani mkadiscuss, mka review plan pamoja, ama mkaweka mikakati mingine. Hii timu ukiwa unawapigia simu. Mimi wanajua timu yangu, sifanyagi kazi na mtu ambaye sijui plan yake. Sifanyagi kazi kabisa. Mtu ambaye sijui plan yake sifanyagi kazi naye. Na bahati mbaya au nzuri, sorry kusema that, lakini almost kwenye timu yangu watu wote bado, yani watu wote ambao wanafanya nao kazi hawajashare plan yao, isipokuwa mtu mmoja tu ndo ambaye nina plan yake na ndo naenda naye. Kwa hiyo mtu ambaye plan yake hajashare, mimi binafsi sifanyi naye kazi kwa sababu nitakuwa napoteza muda tu, na huyu mtu atakuwa hana ile strong inner passion ya kuweza kufanya activity. Na kitu cha tatu, kitu cha nne nimeandika hapa recall. Recall, kuna watu ambao either champions ama prospect utawapigia simu lakini watakuwa hawapokei. Kwa hiyo unaandika recall ili uwapigie tena, usije ukaja ukasahau, usije ukaja ukasahau baadaye kwenye kuwapigia. Na kitu kingine ukiangalia ya tano, moja, mbili, tatu, kitu cha tano nimeandika new contacts. Kama ukiangalia siku hiyo nimechukua contact mpya 8, new contact. Kwa hiyo wewe jiwekee challenge, hata contact 2 tu zinatosha. Na ukirudi huku nyuma kuna social media. Social media inabidi ujue kwenye social media, kwenye timu yako unatuma kitu gani, kwenye WhatsApp broadcast unatuma kitu gani, kama una daily routine unatuma nini. Kama mimi nina daily routine ambayo kila siku natuma quote. Kila siku ya Mungu lazima nitume quote ya motivation. Na kwa nini nasema kila siku? Kwa sababu tayari niko Niko na ile diary zile ambazo tulinunua South Africa, zile zina quote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kucopy tu ile, nikatafuta picha yake kwenye Google and then nikashare. Yaani hapa ukiniambia nina quote za mwaka mzima tayari niko nazo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi uvitume kila siku kwenye social media. Kama hapo kuna vichoro, hivyo vichoro ni message ambazo nilituma. Ina maana unajiwekea nani kwenye social media unatuma vitu gani? Lazima uwe na specific vitu au checklist ambapo unatuma kwenye social media. Lakini kitu cha mwisho ni personal development. Hakikisha siku haipiti, hata kama ni audio ama video ya dakika 2 unasikiliza. Chonde chonde, make sure unasikiliza video hata ya dakika 2. Kama ni kitabu japo peji moja, lakini hakikisha kwamba unajifunza kitu kipya kuhusiana na biashara, lakini pia kuhusiana na motivation. Kwa hiyo huu ndio mpango wangu kazi. Kwa zaidi, kwa sababu ya muda inabidi niende mbio, na zaidi tutapata kueleshana vitu vingine zaidi tukionana. Thanks so much kwa kunisikiliza, na labda mtu ambaye anataka kushare chochote, hata mmoja angeweza au kama ana swali anyoshe mkono, na dakika 3 tu ambazo zimebakia. Thanks so much guys kwa kunisikiliza. Tuna dakika 3 ambazo tunaweza tukazitumia vizuri. Type au anyoshe mkono kwa sababu muda unaenda. Only dakika 3. Oscar, asante, asante Mwenda. Ngoja ni unmute hapa uweze kushare, lakini kumbuka na dakika 2.5. Kwa hiyo usije ukajisahau. Okay, Mwenda, karibu sana, karibu sana all the way from Mbeya. Karibu sana brother.
Asante sana kiongozi, nashukuru kwa sharing. Kwa sababu ya muda niweze tu nikombea profession yangu, mimi ni mwalimu and katika level ya marketing plan ya Forever mimi ni supervisor. Sasa tu kwa wageni na wenyeji, labda kitu ambacho tunaweza nikaongea kwa kifupi sana kwamba hivi vitu vinavyoongelewa, especially kiongozi, mimi nikushukuru sana, nilikuwa nafanya naacha nafanya naacha kwa group lile ambalo upo umekuwa una deliver kila siku, so imenipa hamasa sana kwa conclude tu kwamba unaweza ukaona na ukawa unafanya usinoti vitu kama hivi, hence what happen, unakuta siku zinaenda kupata results, lakini I'm sure ukifanya hivi, and nimeandika hapa, nimeona kabisa kuna vitu nilikuwa na feli and hence nitavifanyia kazi.
Wow. Asante.
So asante sana kiongozi, uzidi kubarikiwa, nikutakie siku njema pia.
Asante. Okay, asante, asante sana Mwenda kwa kuweza kushare. Na mimi I'm really grateful kwa sababu kuniweka kwenye group la Mbeya najihisi pia nina majukumu, kwa sababu kama nikikaa siku moja tu nisipofanya, it means kama mimi mwenyewe najisikia aisee, kuna watu na discourage, kuna watu bado wanahitaji kuona sisi tunaendelea. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nashukuru kwa sababu imenipa hamasa kila siku ya kuweza kupiga kazi na kuwa consistent, I mean constant kwenye hiyo nani biashara. Thanks so much Mwenda.
Thank you.
Okay, guys, mimi ningependa kuishia hapo tu kwa sababu ya muda, na thanks so much for all your times. Niwashukuru sana wote na naamini at least tumejifunza kitu asubuhi hii ya leo, na wish you all the best.